Nataka wabunge wenye wakuhudhuria hiyo kwa financial bill yenye ilikuwa inaendelea jana. Mimi nashukuru sana kwa wale wakuhudhuria, kwa sababu hata kwa wale walifika huko hakuna chenye walitusaidia nayo. Wale wabunge wenye tuna trust, wale ma MPs wenye tunaamini ndio walikuwa kichwa mbele kusema yes. Lakini mimi na regret sana kukuwa na MP mwenye anaitwa Elisha Odhiambo Kuba. Wakati tulikuwa nyumbani, ulikuwa unatudanganya eti uta make sure Raila Amolo Odinga amekuwa rais wa Kenya. Na saa hii ni wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kusema yes kwa financial bill. Inamaanisha ulishachukua pesa kwa William Samoei Ruto ukakula. Sasa kuna venye ulikuwa unaweza kukataa. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia wakina Mheshimiwa Babu Owino na wale wengine wenye wakufika hapo, mulifanya vizuri sana, kwa sababu mungekuwa hapo ni vita yenye ingekuwa hapo, ni vita yenye ingeisha, kwa sababu hii ni ujinga, hii ni ukumbavu. Wakati wa Uhuru Kenyatta hatukukuwa na hizi vitu mingi za financial bill 3% kujenga nyumba, watu walikuwa vizuri sana. Though hata walikuwa wanatuibia, lakini at least tulikuwanga vizuri. Hii serikali ya William Ruto ndiye anakuja anatuambia eti anakata 3% ya wafanyikazi, anataka kujengea Wakenya nyumba, anataka financial bill ipitishwe. Na Raila Amolo Odinga sasa na think umejua watu wazuri, watu wa kuamini katika chama yako. Wakina Esther Passaris walikuwa wanataka tu jina na kujirembesha huko. Sasa hao ndio walikuwa kichwa kwanza kusema yes. In fact huyo Esther Passaris ni mkumbavu sana. Yaani sisi tunakuweka kama women rep wa Nairobi usaidie watu wa Nairobi, wewe unaungana na William Samoei Ruto unapitisha bili yenye itaua wa Kenya. Sasa Mkenya, sasa local Kenya kama mimi hakuna kitu yenye naweza fanya. Hata kuoa siwezi oa. Bibi atakula nini? Siwezi oa. Hii serikali ya William Ruto ni serikali ya kumbavu sana. Nikimalizia, ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, maandamano yenye nakuja usikue kichwa mbele. Wacha watu wa Mount Kenya, wacha wale wa Masudanese, wacha wale wa Kikuyu wenye wakukuwa naendanga maandamano, ndio wajue kumbe ulikuwa unafanya kitu ya maana, ndio wajue kumbe hukukuwa unacheza na maisha ya Wakenya. Raila Amolo Odinga amefuatia hii Kenya, na nashukuru jamii ya Wakamba almost wote walikataa kwa sababu wanajua hiyo kitu ni kitu yenye itaumiza Wakenya. Mimi kama kijana wa Siaya ningependa kuambia Elisha Odhiambo Kuba, hii 10 years yenye umekula kama MP hautawahi ona 10 years ingine kama hiyo, ama hutawahi ona kiti ya MP tena. Mimi kama kijana mdogo naweza enda Siaya hata kama sina pesa, Azimio itanipea nikuwe MP nifanyie watu kazi, kuliko wewe tunakutrust tunakuamini kuliko wewe tunakutrust tunakuamini na unakuja unatuuza sisi kama watu wa Siaya. Kwa hiyo tunashukuru akina Babu Owino wakukuwa hapo na Isa Wiseman angesema yes kwa hizo vitu za ukumbavu. Juu anapenda watu wa Nairobi, anapenda watu wa Kenya, na yeye ndio the sixth president wa this nation. Mimi kama Henry Mbadi nimemaliza.